Ni vizuri sana kusikia mtoto wako sauti ya mwisho ama kuona ugonjwa na kujua haki amekufa juu ya nini kuliko kuletewa mtoto wako hayuko hai. Na ukisikia ile kifo amekuwa ni kifo ya kuteseka.
Design alikuwa anakula, she used to eat majani, chai ya majani alikuwa anakunywa hizo chupa za 500 ml kama 8 a day. Alikuwa amesuffer kabisa, mwili yake ilikuwa imeisha kabisa kabisa kabisa.
Hiyo ni kichapo kubwa Mungu amenichapa siku ya leo.
When Peninah left the country in search of greener pastures in Saudi Arabia, she had big dreams for her family. She wanted to elevate the lives of her parents. But something happened when this girl landed in the Gulf country. And right now, her parents have received the sad news of Peninah's passing. What happened to this girl while she was working in Saudi Arabia? Well, today we get to talk to the girls who saw her right in the deportation center in the Gulf country to give us what transpired before they landed back in Kenya.
Ma'am, karibu sana. Na kwanza pole sana kwa ile ambayo unapitia wakati huu, unajua ni uchungu sana.
Asante. Na ni ngumu.
Pole sana.
Asante.
Unaweza tueleze tu kwa kifupi, unaitwa nani, kuna watoto wangapi na kwa nini Peninah aliamua kwenda Saudia?
Kwa majina naitwa Pascalina Njeri Mutuku. Mimi nilikuja hapa, nilikuja kufanya kazi ya nyumba, nikawa watoto nimeacha nyumbani, na baadaye nikaendea watoto. Peninah akamaliza shule ushago, na yeye akaweza kukuja hapa na akaewa anaendelea na akatafuta kazi ya hoteli, na baadaye akaona hii haitaweza, aende huko aweze kujitafutia za kujiongeza masomo ya juu.
Okay. Wakati huo aliamua kwenda Saudi Arabia alikuwa na miaka ngapi na alienda mwaka gani?
Alienda 2021 mwezi wa 7 date 4.
Okay. Na alikuwa mtu wa miaka ngapi wakati huo?
Alikuwa kama 20, 23. Juu saa hii nadhani ni ya 25.
Wakati alifika kule Saudi Arabia, kwanza hii challenges za kutafuta kazi hapa Kenya zikakuwa mingi, ndio aliamua kwenda Saudia. Kulikuwa na anything walikuwa wamemuitisha hapa Kenya, kutoa pesa, anything?
Alikuwa ametafuta kazi ya hoteli na ikawa na nini, juu aliniambia hiyo hoteli alikuwa anafanya mtu analipa kulingana venye amesave watu pale kwa meza. Sasa akaona hiyo kazi ni ngumu juu hata kutoka hapa kwenda town ilikuwa pesa.
Yeah.
Na hiyo pesa alipwa kwa kila siku, analipwa baada ya wiki 2. Hata ndi nyingine aliacha wapi? Aliacha huko. Kukuja hapa akaanza vibarua, akaona haitaweza juu aliweza kwenda na akauliza kwenye kuna some yangu, akaenda akasomea na baadaye akaweza kwenda huko.
Hawakumuitisha pesa zozote?
Hawakumuitisha. Sijaisikia akiniambia ameitishwa pesa. Na ile shida nilifanya, sijaimuuliza ule agent alimpeleka ama alisomea wapi, lakini wakamaliza kwa mwezi mzima na akakuja hapa na akaweza kupigiwa simu na akaambiwa wakati umefika. Na akaenda town akakaa kama 24 hours, sasa wakapelekwa.
Okay.
Kupelekwa huko walikaa 14 days bila kuingia kwa mtu juu ya corona. Baadaye akanipigia simu akaniambia wamepelekwa huko kwa kazi. Huko kwa hiyo nyumba alikaa kama mwezi mmoja. Akarudi tena akachange, akarudishwa deportation, akatafutiwa mbosi huyo sasa alikuwa kwake.
Kuna reason ambayo ilifanya abadilishiwe nyumba? Kulikuwa na changamoto hapo?
Alikuwa ananiambia ile kazi aliona ikiwa ngumu, anaenda kulima mbali na anapewa tosti 2 asubuhi na jioni 2.
Hakuna chakula kingine.
Hakuna chakula kingine. Sasa akawa anaona maisha ikiwa ngumu na huko ni kwa joto tu, akifanya kazi akinamuka hivi anaona blue.
Wakati alipelekwa kwa hiyo nyumba ya pili, changamoto sasa ziliisha, kwa sababu naamini kwamba mlikuwa mnazungumza naye mara kwa mara.
Tulikuwa tuseme wakati alienda huko tuliongea kama baada ya miezi 2. Tukakaa sasa akaanza kuwa simshiki. Tukakaa baada ya miezi 6 bila kumpata. Baadaye wakati alinipigia simu akaniambia ameshanyang'anywa, si hata nikupewa, amepewa tuongee. Na akanitumia kitu hapo. Kutoka hapo tukakaa tena 6 months. Hapo ndio nikachukua hatua tena nikaenda huko Foreign Affairs. Kwenda huko Ile barua nilipewa nijaze, sina uwezo. Juu naulizwa ile location yako, ile area yako, na ako Saudi Arabia side gani. Sasa hiyo kitu nikasikia ikiwa ngumu, hata hiyo vitu inakuanga kwa nyumba. Na nikarudi tena nikakaa wapi? Nikakaa hapa. Sasa last year ndio alinipigia simu akaniambia ameshanyang'anywa simu na alikuwa amepewa tuongee dakika. Tuliongea na yeye November last year. Hii ingine kukuja kuongea ni mwaka mwezi wa 7, akanipigia simu kukiwa saa 10 za asubuhi. Akaniambia, mam, nimeweza kutoroka kwa ule bosi, kule bosi yangu juu ako na miezi bila kunilipa na ananiambia niendelee kazi tena kwa mwaka moja na wakati wangu umepita. Umepita date 4 mwezi huu. Kwa hivyo jua siko kazi, niko ni mahali panaitwa second deportation. Mimi nikaachia hapo. Sasa mimi nakuja kusikia ripoti ingine ati Peninah alichukuliwa na wamama wawili kwa hiyo deportation. Na kukakaa hivyo.
Haukusikia kutoka kwa Peninah tena?
Sikusikia sauti ya Peninah tena hata wa leo. Ile namba alikuwa amenipigia nayo nilikuwa napiga ni mteja. Sasa kukiwa mwezi sijui ni wa 11 ukianza, ndio nilipiga simu saa 6 nikiwa kwa ikiti. Simu ikachukuliwa na msichana akaniambia anaitwa Ana na ameacha Peninah. Peninah nimngojee baada ya wiki 2 lakini hatakuja na chochote. Nikamwambia kukuja na chochote sio shida, bora nifikie akiwa hai. Na mimi nikakaa. Sasa last week baada ya wiki 2 ndio sasa nimeanza kusumbuliwa na kitu. Nikijiuliza kwani Peninah nilimfanyia aje juu ni mtoto wangu alikuwa na upendo sana kwangu. Hata singelala njaa Peninah alienda akakope. Singelala njaa huyo mtoto akiwa nazo. Sasa hiyo mambo nikawa nasikia ikiwa ngumu. Sasa mimi nikiwa hapa Sunday nikaoga, nilikuwa nataka kwenda hapa chini kwa mwingine, nikasikia ni kama nashindwa. Sasa nikiwa nimekaa hapa nikasikia simu, nikachukua simu, nikasalimiwa na msichana akaniambia naitwa Muteo na ananitafuta. Akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko hapa naitwa Dagoretti Center. Akaniambia niko Kawangware, unaweza nikojea mama? Nikamwambia niko ready kwa kungojea. Huyo msichana alikuja na nikaweza kuendea hapa center. Na tukakuja sasa, wakaanza kunielezea mambo ya Peninah. Hata kuwaona hivyo waliniambia tulikuwa tunakaa na Peninah. Sasa kuniambia hivi niliwauliza kwani Peninah yuko wapi? Sasa tukikuja kufika hapa nilikuwa nasikia hiyo mwili ikiwa imeisha nguvu. Nikaingia niwapatie chai, wakaniambia tunataka maji. Hata nikiendea hiyo maji nilikuwa nasikia sina uwezo yoyote. Mimi nikaendea maji nikakuja nikawapatia. Sasa wakaanza kunipatia story. Sasa hapo ndio nilikuwa nikawa sikia hata wa leo. Ikiwa huyu mtoto wangu ameniacha, Mungu amweke mahali pazuri. Juu ni mtoto alikuwa anipenda, amenipenda over kiasi. Juu angefaulu hata mimi maisha yangu ingekuwa poa na mandugu zake. Akienda kukutana na kitu alikuwa analetea mandugu zake. Kama hiyo siku akienda huko alienda akanunua omena akaniambia hii nakula na mandugu zangu. Nikamwambia ni sawa. Juu naenda kukaa muda mrefu. Kumbe naletea mambo kama hiyo ngumu.
Pole sana Mama Peninah.
Asante.
Wakati walikuelezea hii, kuna anything ambayo umejaribu kufanya ama wakati huu tu umeambiwa hii information na ukakaa tu na?
Mimi hawa wasichana walinielezea juzi na Monday, sio juzi, walinielezea Sunday.
Sunday.
Sunday ndio walikuja hapa na Monday tukaweza kuchukua hatua tukakimbia Foreign Affairs.
Okay.
Tukaenda kwa maofisi, ila ofisi tulitumwa tukapata hakuna mtu. Sasa jana ndio tuliweza kwenda na tukaenda tukapata kweli watu wako.
Okay.
Sasa chenye walitufanyia karatasi na wakatuambia tuandikishe watu watatu wale wanaweza kuwa wanagojea mwili. Sasa hiyo kitu hata saa hii nasikia akinifurahishi juu ni vizuri sana kusikia mtoto wako sauti ya mwisho ama kuona ugonjwa na kujua haki amekufa juu ya nini kuliko kuletewa mtoto wako hayuko hai. Na ukisikia ile kifo amekuwa ni kifo ya kuteseka.
Sasa hiyo kitu kinanisumbua, na hata ile pesa wameniambia hata saa hii sina uwezo yoyote.
Wamekuambia pesa ngapi mama?
Waliniambia ni kutoka 3,500 ambapo hiyo mwili kuwasili hapa Kenya.
300,000.
Ambapo hiyo mwili kuwasili airport. Sasa ile shinda nilijiuliza, wananiambia hivyo kweli wamejua huyu mtoto hayuko hai, juu already wamenitisha majina tatu na nijaze ikiwa na ID number na namba za simu na watu iwewe kwa cyber na watumiwe. Lakini wakaniambia hakuna kitu yoyote serikali inaingilianga. Sasa mimi hapa nakaa na maswali kwa roho juu sina uwezo na sina hata chochote.
Okay. Pole sana kwanza kwa yale ambayo unapitia.
Asante. Hiyo ni kichapo kubwa. Mungu amenichapa siku ya leo.
Pole mama. As you can see, this is quite a sad and emotional experience for Mama Peninah, even as she tries to come to terms with the news of the death of her daughter. Yet, she's expected to raise this amount of money to bring her daughter back to Kenya. She's not able to raise this money. This is why we are coming to you, to support her, encourage her, walk this journey with her. We will bring on set someone who met Peninah before she passed on in Saudi. A couple of girls saw her when she was alive, and this is what they have to say.
I'm Ann Birango.
Okay.
Yeah, mimi ni Mkenya kutoka Kiambu Ngige.
Okay.
Nilienda Saudi 2018, nimekuja 2023 on October 5.
Oh, okay.
Nikiwa pale Saudi, so nilikuwa Kimboi kwa ufupi. Nilikuwa Kimboi, alafu time nilitaka kukuja nyumbani ni lazima ningepitia deportation. Kwenda pale deportation, nilienda second deportation. Kwenda pale nikapata madamu ameni block, siwezi travel. So wakati alinipigiwa simu nikapata nimewekewa kesi. Nimeiba gold with iPhones na vitu mingi.
Was that the truth?
No.
Alikuwekelea tu.
Yeah. So ikabidi nipelekwe Malaz, iko Riyadh, Malaz Prison. Nikaenda pale Malaz Prison, nikakaa for 3 months. Kukaa for 3 months ndio Peninah akakuja. Pia yeye alipitia second deportation. After hapo akakuja Malaz. So Peninah akanipata pale Malaz, akapata ni Mkenya mwenzake, so tukaanza kushare stories. So nikamuuliza Peninah, umetoka wapi? Akaniambia ametoka Dagoretti, hivyo hivyo. Umekuwa kwa contract? Akaniambia ya, nimekuwa kwa contract for 2 years na 1 year and 7 months hajakuwa akilipwa na alinyang'anywa simu na hakuwa anapewa food. So akaniambia alikuwa anapitia mambo mingi sana, hata maji alikuwa anakunywa maji ya choo. Yeah. Na akaniambia ile time alimaliza contract, akaambia madam, miaka yangu 2 imeisha, nataka kwenda nyumbani. Madamu wake alimchapa vibaya sana na akamwambia lazima aongeze mwaka ingine moja ya kumfanyia kazi, usisahau hana salary na hana simu, hawezi communicate na mtu yeyote. So wakati alichapwa alipotea. Kupotea akaenda kwa mosque, msikiti. Akaenda akapata watu huko, akawaambia yeye anataka kuitiwa polisi. Wale watu wa mosque ndio walimuitia polisi. Kumuitia polisi, akakuja akaulizwa na polisi shida yake ni nini, akasema yeye anataka tu kwenda nyumbani. So polisi wakamchukua wakampeleka Sakan deportation iko Riyadh, Saudi Arabia. Kumpeleka Sakan deportation ndio madam kupigiwa simu. Kumbuka ukienda pale lazima madamu wako ainformiwe, apigiwe simu.
Oh.
Madamu akasema huyo msichana anafaa kufungwa, ametoroka na ameacha amemwibia gold worth 140,000 rial. Akasema afungwe. Ndio Peninah akakuja akaletwa Malaz prison, akaserve kifungo ya 3 months. Kutumikia kifungo tukamaliza vizuri. Mimi nilitoka pale Malaz mbele ya Peninah, nikaachiliwa, nikapelekwa Jawazat deportation. Kupelekwa Jawazat deportation after kukaa 1 week, Peninah ndio akaletwa tena Jawazat. Kuletwa Jawazat ndio sasa tukiwa ina process ya kuja nyumbani sasa.
So mimi na Mishi tulikuja kama leo October date 5, tuliacha Peninah pale, alikuwa very healthy na hakuwa mgonjwa mahali. Hatukumwacha na ugonjwa yoyote. Si msichana alikuwa na ugomvi, huwezi sema ati aligongwa na mtu. Alikuwa msichana mzuri tena mwenye ako na future. Yeah.
Alikuwa na plans gani za kufanya akikuja Kenya? Alikuwa amewaambia kuna
Plan yake ya kwanza, mimi tukiongea naye kama rafiki yake, alikuwa anataka kutoa tu mamake kwa leta. Trista ambaye shamba, mjengee nyumba na Trista mweke kazi, sababu yeye ndiye alikuwa anaangalia wenye wako nyuma yake. Yeye ndiye anawasomesha, yeye ndiye anafanya anything. Yeye ndiye atajua familia yake chenye itakula.
Ulikuja kujua vipi kwamba Peninah ameaga?
Okay, after nimekuja, nilikuja October date 5.
Yes.
My friend wakafuata, kwa hapa naitwa Masai, akafuata October date 6. Alafu after tumekuja, tulijua last Sunday, ikiwa December last Sunday ndio Peninah alikufa, na tulijua through marafiki wetu wenye tuliacha kule Malaz prison, wao ndio walipelekwa deportation, wakakuja na information kuwa wameambiwa Peninah amekufa. Swali yangu kubwa ni kwa nini government iko wapi? Nini embassy ya Kenya iko wapi? Kutoka Oktoba, sababu inasemekana huyo mtoto alikufa Oktoba, sasa ni December. Kama si hao marafiki wangu walikuja na hiyo information, hatungewahi jua. Wazazi wake hawangewahi jua, na tuko na embassy kule, inafanya kazi gani?
Wakati
Kutoka agonjeke, sababu tumeongea na mmoja wetu Egypt, ako Egypt sahii, tulikuwa na yeye kule deportation, walikuwa na Peninah hapa na hapa, Peninah akiaga. Amejaribu kuitana, anaumwa na kifua, askari anamwambia gojea ukufe, tutakuja kukuchukua ukiwa maiti. Na tuko na embassy inaendanga huko every Wednesday. Peninah alikaa 5 days bila kupelekwa hospitali, akilianga tu ni mgonjwa, mwili imefura, kila kitu. Kuna embassy ya Kenya huko, wanafanya kazi gani?
Condition ya hii deportation iko vipi? Is it healthy?
Vibaya sana, vibaya sana,
Kwa hivyo kama kutakuwa na outbreak place kama ile ni dangerous sana.
yeah, sana. But kwa nini wasijulishe wazazi? Mbona imalize hiyo miezi yote? Na kama si hawa wenye walikuja hatungewahi jua. Kwa nini mtu agonjeke hata hawawezi shughulika? Na wako na all details za Peninah, kutoka ingie, kutoka aende prison, kutoka afanye nini, wako na all documents, sababu si walikuwa wanamfanyia process ya kukuja Kenya, so wako na document. Ukitravel uko na next of kin. Kwa nini hawakupiga hata hiyo namba? Ya, hiyo ndio machungu tuko nayo, sababu si kesi ya kwanza wala ya pili. Wakenya wanatesekea pale na hakuna usaidizi yoyote, hakuna usaidizi yoyote, hata hiyo embassy inapeana. Yeah.
Kwa hivyo this is not the first time a Kenyan you know.
Si kitu ya kwanza wala ya pili. Ya, ni kitu imekuwa ikifanyika na hatuna msaada yote pale.
Na saizi hizo 300,000 wanaitishwa, unaona kama wakiprovide hiyo pesa, is it possible? Have you seen that kind of a process ikisucceed, wakitoa hiyo pesa?
Kina nani?
Hawawezi process.
Kina nani watoe? Anyway, tumekuwa na cases, tumekuwa na marafiki wetu pale, wengine wameaga. Wazazi ndio wanashughulika. Kama huyu mama hana kazi, alikuwa anategemea huyo mtoto ameaga, atatoa wapi 300,000 ya kuleta mwili? Na ni mwili yenye hata hakuambiwa. Anakaa tu akigojea mtoto wake agonge mlango amwambie mama nime home. Hakuna.
In your opinion, is it safe for Kenyans waende kule Saudia without knowing all these things that happen huko? Would you advise somebody to go there?
Kwa huko no, I can't.
Why?
Si kuzuri. Okay, unaweza fanya kazi, unaweza patana na boss mzuri, ufanye kazi na umalize, lakini whatever ukipata shida, hakuna mtu wa kukutetea, hakuna serikali ya Kenya huko, hakuna mtu yeyote wa kukufightia huko. Yes, like for example, president huenda huko, sa anaendanga huko, akifika anaenda tu hapo around, hataki kujua ni Wakenya wangapi wamekufa, hataki kujua ni Wakenya wangapi wako hospitali, hataki kujua ni Wakenya wangapi wamepotea, wanateseka. Washajiuliza kwa nini watu wanakemboi? Huwezi kuwa kwa nyumba mzuri, uko na boss mzuri, unalipwa salary, unakula vizuri, alafu kuwe kemboi.
Okay.
Mtu hukemboi kwa reason. Mimi nilikemboi nikitaka kuuliwa, so niko najua chenye nasema. Nilipotea nikitaka kuuliwa, nafosiwa kusign documents zimeandikwa na Arabic na hujui una sign nini.
Na unathreateniwa vibaya sana. Kupigia agency yenye ilinipeleka, wakaniblock wote. Na I remember the last person niliongea na yeye ni Adam mwenye Alsafa Manpower. Aliniambia ni wewe na Mungu wako.
What?
As long as umeenda huko umemaliza 3 months, wewe na agency hakuna. Ni wewe na Mungu wako. Hakuna anything, hakuna msaada yote watu wanapata pale. Na siongei tu sababu ya Peninah, naongea pia juu ya Wakenya wenzetu wenye wako huko. Na kuna Wakenya wengi sana prison.
Vile ulitoka,
Wengine wako very innocent. Very innocent.
Vile ulitoka deportation, kuna Wakenya wengine uliacha kule deportation?
Wengi sana. Imejaa.
Wakenya.
Yeah. Wengi sana.
Na kwa prison?
Wengi. Wengi sana.
Naitwa Anjeri Ndongo, natoka huku Dagoretti, place inaitwa Kabiria. Yes.
Ulienda Saudi mwaka gani?
Nilienda Saudi 2020 na nimerudi 2023, 5th October.
Okay. Life yako kule Saudi haikuwa na challenges ama kama ilikuwa nazo, what were they?
Okay, mi nilikuwa na challenges sana because boss wangu alikuwa akinichapa physical fight, alikuwa akini mistreat, nilikuwa na overwork sana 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 until watu wakiniona maybe kwa mtandao walikuwa wanasema niko sawa, yet nilikuwa nimefura mwili excess. Yes.
Juu ya ku overwork, so fatigue.
Kuoverworkiwa. Yes.
Na ulikaa kwa hiyo nyumba mpaka ukamaliza hiyo contract?
Hapana, nilipotea cause kuna time kijana wake alikuja akaniambia ati be careful around my mom because you don't know the kind of person she is.
This is the son telling.
The son. Yes. So huko nilifanya kazi for 7 months alafu nikapotea cause alikuwa hadi anani threaten she will kill me.
What?
Yes. Yeah.
So ulipotoka ulienda kufanya kazi from outside?
Yes, nilikemboi. That is how watu huambiwa, watu wamekemboi. But watu hawakemboingi because ya kutaka. It's the challenges that we normally face when we are there.
Yeah.
Yeah.
At what point did you meet Peninah?
Okay, Peninah, nilienda ni mimi mwenyewe ndo nilijipeleka deportation inaitwa Sakan. Alafu from there nikaekelea fingerprints, vidole zikatoa that nimeblockiwa. But come hapo nyuma kidogo, hiyo 2020, venye nilipotea kwake, nilianza kutafuta njia ili niweze kurudi nyumbani. Lakini zote zilikuwa zinagonga mwamba. Cause naenda naambiwa hapana, wewe huwezi enda kwa sababu umeblockiwa. So hata venye nilienda Sakan nilikuwa na clue that nimeblockiwa, but sasa nilikuwa nataka kwenda kuangalia nje will it succeed?
Yeah.
So venye niliekelea fingerprints, ikatoa information yangu yote, the boss, kila kitu, nikaambiwa nimeblockiwa to all government services.
What?
So hata kama ningekuwa mgonjwa excess, singetibiwa. So after hapo, juu sasa nimeblockiwa to all government services, hata uko Sakan hawangeniingisha kwenye uko hostels. Nilikaa hapo kwa baridi for 4 good days ndio wanipeleke police station, kwa sababu ilikuwa imeandikwa niende King Khalid Police Station, ni airport ya huko Riyadh. Ndio huko ndiko kuna kesi yangu. So when I went there, ilikuwa on a Thursday, nakumbuka ilikuwa on a Thursday na ilikuwa July. Wenye nilienda nilikaa hapo sasa hiyo Sunday wakanipeleka police station. Wenye nilienda huko police station, Kafir akapigiwa simu akasema yes, mimi ndio nimemblock. Akaambiwa kuja confirm ama I'm the girl. Ye alikuja akaconfirm akasema ni mimi, but sasa hawa Waarabu wote watakuwa na the same mindset, sisi wote tumeiba. Alisema nimeiba 20,000 watch worth 20,000 riyals, 17,000 cash, na mind you hawa watu wanatumianga hizo credit cards. So alafu na biro pen, to a point biro pen. So from there nikapelekwa remand, akaandikisha kesi like nifungwe. So venye nilienda remand ndio nilipata Peninah, Ann, Masai, Pauline, Kiki, ni wengi.
Mlikuwa huko nyote?
Yes, tulikuwa wengi, Etana. So nikawapata wakanikaribisha vizuri sana. So Unajua mtu akiingia huko unataka kujua story yao ni gani, nini nini. Wakaniuliza story yangu, wakaniambia pole sana juu ulikuwa ukipigwa, hizo vitu zote. Sisi kwanza tulikuwa na machungu kwa sababu amemaliza contract yake. Huyu mtoto hajapewa food. Design alikuwa anakula, she used to eat. Unaona kabisa huyu ni mtu amesuffer, hakuwa na food. Majani, chai ya majani alikuwa anakunywa hizo chupa za 500 ml kama 8 a day. Alikuwa amesuffer kabisa, mwili yake ilikuwa imeisha kabisa kabisa kabisa. So from there akaenda mbele yetu. Tumesikia sasa tuko remand, akaenda prison. Wenye alienda prison akatutangulia sisi nao wengine. So na sisi tukakaa like almost a week, na sisi tukapandishwa juu. Tulikuwa tunakuita kupandishwa juu, kwa ni kupelekwa prison. So venye tulienda, she was the first person to kutuchukua. Akatuonyesha mahali tutalala, akatupea, akatushughulikia hadi kitu ya kukula, wakiwa na wengine bado wako prison wanaitwa Tasha na kina Kate. Ni wengi sana wako prison.
Bado wako kule.
Ni wengi sana. Those people are very innocent. Very, very innocent. Wako huko. So from there tulikaa almost a month and then tukaambiwa tutaenda deportation.
Okay.
So venye tulienda deportation, tulienda mimi na Ann huyo mwingine. So venye tulienda huko, sisi sasa tukatangulia. Tulikuwa tunamuita Kavindu because she was small. So sisi ndio tukamtangulia. Venye tulimtangulia, before to travel, juu tuli travel 5th, alikuja kitu 3rd. Akakaa venye sasa alitu accommodate hiyo siku, pia sisi tukam accommodate. Tukakuja tukampea food, alikuwa sawa. She was so happy to see us kwa sababu ye, I guess walikuja na Wakenya wengine wawili, mmoja alikuwa na mtoto, and alifeel vizuri sana kutuona kwa sababu unajua sasa amekuja na watu hajui, but sisi ametupata, anatujua.
Mkitoka. Okay.
Yes.
So wakati mlikuja Kenya mlimwacha akiwa salama salmini kule kwenye deportation center.
Yes. Tulimwacha akiwa salama salmini.
And to you uli expect ataland vizuri sana.
Alafu ataland vizuri. Alafu tulikuwa tumeambiana juu sisi ni Wadagoreti, mimi na yeye.
Alafu
Mimi nikikuja mbele yake atanipatia namba ya mama yake, nimpigie nimwambie ili nimwelezee ako kwa process fulani fulani, ako deportation, atacome within maybe 2 weeks.
anakaa.
Mimi na mimi as in yeye akikuja mbele yangu nitampatia namba ya wazazi wangu ili wa communicate na wao, waambie niko deportation na uko deportation maybe sitakaa maybe within 2 weeks nitakuwa nimerudi.
Yeah.
So sisi venye tulitoka huko, okay, alifeel, unajua of course mmebond na watu, so mkiachana because hiyo bond ime break, mna feel vibaya. But we were very prayerful, tukamwambia usishtuke, utakaa tu home.
Yeah.
Alafu the one thing alikuwa akishinda akirudia ni nitakuja home, nipatane na wazazi wangu, nipatane na mtoto wa sister yangu, nipatane na sister yangu, brother, all the siblings. Yeah, alikuwa so eager kurudi home kwa sababu ya hiyo mateso yenye alikuwa amepitia.
Yes.
Alafu hakuna kitu mbaya kama ukiwa umegonjekea huko prison ama deportation ama victim. Niligonjekea huko deportation, prison, but uzuri the other ladies waligoma juu yangu because kama si hao wasichana, and nawashukuru sana, kama si hao wasichana mimi singepata matibabu, maybe hata mimi ningekuwa on the same step nini journey na Peninah. Nilikuwa nimekosa damu, I was white. Hata watu walikuwa wananiuliza, nikuulize, ulikuwa umezaliwa kama mwalbino? Because I was pale, very pale. Nikaenda hospitali, nikalazwa huko, nikakaa ICU for 4 days, nikiongezewa damu, drips za maji, everything. Ile point nilijua nilikuwa mgonjwa, I guess nashinda nikiambia watu I was a walking dead, kwa sababu mimi niko sawa, but deep down I was not okay. Niliongezewa drips, then so kwa hiyo kwa kitanda venye nilijiangalia hivi nilijipata hadi niko na catheter 'Cause venye nilienda ICU sikuwa najisikia, sikuwa najielewa. Na nimetoka prison vizuri. So after kukaa juu nilikaa 7 week, one week. Au wasichana tu wenye waligoma wakaanza kugoma tena juu hawanioni. Na mi nilikitoka hapo nilikuwa sawa. Wakaelezewa ni nini ilikuwa ina happen kwangu. But sasa ndio tunauliza, tuko na embassy, yes. Mimi nikiwa hospitali, there's this doctor, and thanks to this doctor, ni Mwarabu lakini alikuwa amekuja Kenya, alikuwa anaelewa Kiswahili. So yeye ndio tulikuwa tuna communicate na yeye. Akanielezea, nikuulize juu umekuja huku, umekuja aje? Nikamwelezea mimi nilikuwa prison, nikagonjekea huku, wakanileta huku. Alafu unajua ukiwa prison, prisons za huko wanawake wanafungwa mikono, miguu. So hata when I'm in that ICU bed, nilikuwa na hizo pingu kwa miguu, kwa mikono na tracker kwa mguu. You can't go anywhere. But na maaskari wako around. So akaniuliza kuna mtu wa embassy yeyote anajua hii story? Nikamwambia hapana, juu hata wazazi wangu wenyewe hawajui story.
Hawajui.
So mi nikamwambia, akaniuliza sasa mi nitakusaidia na usiambie mtu yoyote nimekusaidia. Nikamwambia sawa. Akaniambia nitapigia embassy ili niwajulishe kuna mmoja wao ako hospitali. Na akakuja akaniambia, akapiga simu akawajulisha. But sikuona hata mtu hata mmoja wa embassy alikuja kuniona.
Thank you so much.
Welcome.
And now the final person is the one who broke the news to the family, and she'll join us and tell us how she found out the state of Peninah and why she chose to come here and tell this family the sad news of the passing of their daughter.
I'm Foleta Mutio from Machakos, Mwala constituency. So,
Ulienda Saudi wakati gani?
nilienda Saudi 2014 December.
Okay.
Yeah.
Umekuwa huko all this time?
Yes.
Ulikuwa ukifanya kazi gani kule?
I went there as a house help. I stayed in the contract for 1 year and 3 months. Then I went out of the contract. So I've been working outside for all that long since I came here. Then for me, I can't say like I underwent any mistreatment. I was okay.
You were okay.
Yes.
At what point did you meet Peninah?
So I came to meet Peninah during my process of coming home, and since that, I was working out of the contract. You have to pass through deportation process.
Okay.
No, yeah, it's a process. So that's where I met Peninah in a place called Malaz, Riyadh. We stayed there for like 3 months, if I can remember well, yeah, 3 months. Then after Malaz, we were taken to a deportation center called Jawazat. So Peninah, she's the one who came to Jawazat before me.
Okay.
So she left me in Malaz like maybe it was a difference of 2 or 3 weeks. I can't remember exact time. So when we came to Malaz, no, to Jawazat, it's where we met our friends there, and they called us. They asked us whether we are Kenyans. We said yes, and they asked us whether we know Peninah. We said yes, and they told us Peninah, she's no more. Then we got shocked there.
Did they tell you what had caused the death of Peninah?
They said Peninah was sick, and she was finding her way for her to go to the hospital, but she never, she was never gave, she they never gave her that chance of going to the hospital. Yes.
Do you know what she was ailing from?
For me, about the sickness, I don't know. I can't talk much about it. But the first time we met Peninah, she was taking a lot of this strong tea. It was a lot, eating a lot, and drinking a lot of water. It wasn't normal for her, for a normal person like that. Yes.
It was concerning for you to see her in that state.
We were questioning her, but she used to say she was okay. But I remember when we were in Malaz, we were taken to medical, and Me and other friends, and Peninah accompanied us, complaining about stomach, and she was given some, I guess, painkillers. I don't know which kind of medicine, but it wasn't a good medication. Yeah, what I can say.
Like it didn't solve her problem. She was still sick.
Yeah, yes.
And you left that deportation center before her.
Malaz is a kind of prison, like you stay there waiting for your process and for them doing investigation since you were staying out of contract.
Okay.
So after they have done with that investigation, they will bring you to Jawazat.
Yeah. To the Jawazat, where they're processing for you.
Jawazat, the process, the final process for you to come home.
Okay.
Yes.
So when you were given this information that Peninah is no more, what did you do with this information?
We stayed there in that place. It's called Jawazat Deportation Center for 1 week. Then we came home. So the first time we entered there, the friends called us and they told us about this Peninah's case. Then after like 1 hour, 2 hours, we didn't stay there in that room for long because there were the people who saw Peninah sick until the time she passed on, they were there. So I don't know what these people there thought. The what do you call them?
The officers in charge.
Yeah, the officers. Maybe they thought these people will tell us about this. And after 1 hour, 2 hours, they came and called us. Only the Kenyans, the new Kenyans who came that time. So they took us and took us to another place where there were no many people. The only people were there were only few Ethiopians. Yes, for us, we had some questions. Why did they take us from that place to this other place?
Yeah.
But for us, we just said maybe it's for them, for us not to be given this information.
Right.
So when we came home, I tried to reach one of our friends who, for me, I saw she was close to Peninah while we were there, and she asking about Peninah's home contacts, like for the parents.
Yes.
And she told me that she has no a number for any family member of Peninah. So maybe for me, I thought maybe the authorities or the people concerned had sent the information home, and maybe the family knows this, and maybe they are on that process. I don't know, because for me, I don't know, I didn't have the contacts.
Yes.
So I kept quiet for that long until last Sunday on, it was 17th.
Yes.
That's when other friends were coming from with them from that place. We had shared home contacts, like when you come home, try to reach me out through this number. So they formed a certain WhatsApp group. That's where we communicated, and we informed them about this information and asked them about whether they know any contact of this family. Then that's when my friend Ann Jerry gave me Mama Peninah's number. Then I tried to reach her, and when I called her, I just asked her whether she's Peninah's mom.
Yeah.
She said yes. And I told her that I want to talk to her. I asked her about the place. The place she lives. She directed me to this place.
Yeah.
Then I'm not that far from this place. So I told her that time I'm coming to see her. I just want to meet her. We cannot talk through phone. That's when I came to break this news. Yes.
How was it for you to bring this very heavy information to someone who does not even know where the daughter is?
It wasn't that much easy.
Yeah.
It was a very big shock. But I tried my best, and I told them. They also got shocked. They screamed a lot. But we had nothing to do.
So kwa wale ambao wangependa kukusupport kwa hii journey ambayo unapitia kujaribu kuleta mtoto wako hapa Kenya, watakupata kwa namba gani?
0708 24 91 32.
Okay. Itakuja na jina gani?
Pascalina Mutuku.
Pascalina Mutuku. Pole sana mama, na tuna hope kwamba utaweza kuendelea na hii safari na tuweze kumleta mwanao.
Amen, munishike mkono, sina otherwise.
Okay. Tuko family, you have heard the stories of the ladies who saw Peninah alive.
You have heard the story of Peninah's mother and the pain that she's undergoing, trying to process the pain of losing a child. We're coming back to you, pleading with you to support this family. We shall put Peninah's mother's number on the pinned comment. Please reach out to her and support her. If you have any idea of how to bring back Peninah home for her to get decent burial, please reach out to her also and help process this whole journey for Peninah to come back home in a speedy manner. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time,